Wengine ulilazwa nao wakapoteza maisha yao, wewe Mungu akakuponya. Mshukuru Mungu. Kwenye ile ajali wale wengine hawakupona, ukatoka salama. Mshukuru Mungu. Ninaitwa SIFAEL MWAIBUKA, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Usiache kutazama Swahili Gospel TV. Asante na Mungu akubariki.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Hello mtazamaji wa Swahili TV, karibu sana. Majina yangu naitwa Judith Njole na siku ya leo tunakuletea exclusive interview, na humu ndani bwana tumepata nafasi ama fursa ya kuwa na mtumishi wa Mungu SIFAEL MWAIBUKA. Kwanza kabisa nikwambie ufuatilie interview hii mwanzo mpaka mwisho kwa sababu utapata vitu vingi sana na utajifunza vingi. Na kitu kingine, nenda YouTube pale subscribe, lakini pia usisahau kucomment na kushare kupitia ile account yetu ya Swahili Gospel TV. TikTok pia tupo, Instagram tupo na social media zote tupo, tunapatikana duniani kote. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na mtumishi wa Mungu SIFAEL MWAIBUKA, na kwa muda mrefu hatujaonana naye, lakini leo tumepata nafasi na neema ya kuwa naye katika kipindi chetu bora kabisa. Lakini pia nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unahitaji kuendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia interview, yani kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina. Habari ya uzima wako?
Nzuri, kwanza heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi sana kukuona kwa kweli. Naona neema za Mungu bado zinaendelea kumiminika.
Kabisa, zinaendelea madam tuko hai na Mungu yuko pamoja na sisi, mkono wake hauwezi kupungua kwetu.
Okay, sawa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho natamani kifahamu kutoka kwako mtumishi wa Mungu na ni kuhusiana kwanza kabisa na kuweza kujimaintain, yani kukaa katika nafasi yako. Unajua kiukweli katika ugonjwa mojawapo umekuwa ukiwasumbua waimbaji wengi ni kukaa pale pale juu pale kwenye ile nafasi ambayo alipambania huko nyuma, na wengi wao tunawaona tunaona kama labda zamani walikuwa wanaomba, siku hizi hawaombi, au kuna walikuwa wanampenda sana Mungu, siku hizi wameacha. Ila tunaona kwa upande wako umekuwa ni mtu ambaye bado yani uko pale, ukitoa ngoma inakuwa hit, inakuwa hit, inafanya vizuri hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Sijui labda siri yako ni nini?
Kwanza nimshukuru tu Mungu kwa neema hii, ni zawadi kwa neema ya kipekee ambayo amenipatia. Kusema ku maintain, kuna vitu vingi. Unajua kitu chochote unapotaka, unapokipenda kwanza. Mimi naipenda kazi yangu, napenda utumishi na kumtumikia Mungu aliye hai, kwa sababu yeye alinipenda kwanza, nami inabidi nirudishe upendo kwake, kwa sababu kwanza napenda kumtumikia Mungu, najisikia furaha. Kwa kitu kikipenda kwanza utakipia bidii, utakipea nguvu. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimekuwa na bidii sana, na pamoja na kufanikiwa au kufika kwenye hatua fulani ndio nirizike. Mimi nina hatua kila itwapo leo najifunza mara zaidi, najifunza pamoja na kufanikiwa, lakini natamani kujua zaidi kwamba wenzangu wa wengine waliosogea mbele zaidi wamesogeeje. Lakini pia najifunza kunyenyekea sana sana sana. Kati ya kitu ambacho mimi nakiogopa, kupishana na Mungu. Yaani katika vile misingi ambayo Mungu amenipa nifanye kitu, naogopa sana kumkosea. Hata kama nikumkosea najisikia vibaya sana, kwa sababu yeye ndo ananifanya niendelee kupumua. Kwa katika kazi ninazofanya mpaka kufika niendelee kuendelea ni kwa sababu ya kunyenyekea katika yule aliyenipa kazi. Kristo amenipa kazi niifanye, lazima niendelee kuiboresha. Pamoja amenipa nguvu ya kwenda kufanya, lakini najiongeza kuongeza na bidii. Mungu anapenda watu wenye bidii na hapendi watu wavivu. Kwa unapokuwa mvivu kulizika kwa sababu ulihiti na ngoma hii, ulihiti na wimbo huu, watu wakakujua na ukaamua kunyamaza, usijibidishe na hiyo itakupa shida sana, kwa sababu wakati unahiti na ngoma hiyo, kizazi kile ambacho kinasikiza hiyo kazi yako utakuta kilishaondoka, kimekuja kizazi kingine ambacho hakijui mwanzo wako ulikuwaje. Kwa kadri unavyozidi kuwa na bidii, inaona kizazi juu ya kizazi wanazidi kupokea kile ulichonacho, ulichopewa na Mungu. Hiyo ndio siri pekee. Zaidi nyingine ni maombi.
Okay. Waimbaji wengi sana kiukweli naweza nikasema wanatamani kuwa kama wewe, kwa sababu watu wanatamani watoe kazi ambazo zinakaa, na kama walivyozungumza, kumbe ni kunyenyekea na kuwa karibu na Mungu zaidi. Labda kwa upande wako unawazungumziaje wale waimbaji ambao hawataki hata kuomba ushauri, unawaambiaje?
Mimi kitu kimoja niseme, unapofika nafasi ya kwanza kuwa kwenye tanisia hii ya uimbaji, kikubwa unahitaji kuwa na ujasiri wa kufanya kwanza kitu chochote, Kuwa na ujasiri wa kile ambacho naamua kukifanya. Hiyo kwamba atanionaje. Unajua kitu kimoja ambacho nimegundua mimi kwa waimbaji asilimia kubwa, nilichogundua asilimia kubwa ni ujuaji mwingi. Sisi waimbaji ni wajuaji wengi sana, ujuaji ni mwingi sana. Lakini namba nyingine, sisi asilimia kubwa waimbaji wa gospel, sijui tusemeje, yani sisi tunashindwa kudumisha upendo katika mioyo yetu. Kiasi unajua mtu ukiwa na upendo, hata kama mimi nataka kuomba ushauri kwako na upendo, kama niko na upendo na wewe, sidhani kama kutakuwa na tashwishi yoyote. Lakini ujuaji ndio unasababisha kwamba tuone kwamba kila kitu kinawezekana, tunaweza tukakifanya sisi wenyewe. Kumbe inawezekana kwamba kile ninachokijua mimi sio fulani anachokijua, na kile anachokijua fulani sio kile mimi ninachokijua mimi. Hicho ndio nilichogundua, kwa sababu nakumbuka kipindi cha mwanzo ambacho watu nilikuwa nasaidia waimbaji, sijisifu labda ninapokuwepo hapo hewani, kipindi cha YouTube ile ngoma nini, kuna watu wengi ni wa connect waweze kupata pesa zaidi ya waimbaji 100 hapa Tanzania, hata wengine ambao wako Kenya huko huko, na wakati kampuni iko huko huko Kenya. Niwasaidia sana wengi sana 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 sana, walikuwa wanakuja nyumbani nafungulia wengi, waimbaji wengi ambao najua wengi sana, mpaka channel zao wanaingiza pesa saizi. Lakini wakati unafanya hicho kitu kimoja, anataka kuonyesha kwamba anajua kila kitu. Unapomuongoza kwamba jambo hili linahitaji ufanye hiki, hiki hapo inahitaji ufanye hiki, hiki acha hiki, hiyo inaleta shida. Na ni waimbaji wengi sana ambao wamekuja kwangu, tumejaribu kuwasiliana nao, hata wengine ambao wanaelewa kwamba hii kitu wanahitaji tu ushauri, ni kitu cha kawaida. Ndio maana nasema kunyenyekea. Unajua kuomba ushauri kwa mtu ni unyenyekevu. Haimaanishi kwamba wewe umeshuka, haimaanishi kwamba wewe haujui kuimba, haimaanishi kwamba wewe ndio umefulia wanaita. Kwenda kuomba ushauri ni kuongezea material ambayo pengine kuna kitu ambacho kilikuwa na mapungufu kwako. Kwa yule mtu anaweza akakuongezea material mengine. Unaona? Kwa kikubwa kitu ambacho kimetushinda sana, sijui ni Watanzania tu peke yake, sijui kama ni kuna nchi nyingine ya Afrika, lakini ujuaji ni mwingi. Niwahi kumwambia mtu mmoja nikamwambia kuna namna fulani hata ushirikiano, ujuaji wa waimbaji ambao hamjui Mungu, ambaye hajaokoka, wa secular, wa kidunia, wako tofauti kabisa na sisi wa gospel.
Ndio.
Niliona mara fulani watu walikuwa wanaimba wimbo wa Alikiba. Simaanishi kwamba labda ndio watu wanaanza comment sasa hajaokoka huko maana siku za Akiba.
Ndio.
Nyimbo ni nyimbo my friend. Isipokuwa inamaanisha kwamba naiweka kwa moyoni kwa reason gani. Lakini kusikia tutasikia, nitapanda daladala nitasikia wimbo kwa Alikiba, masikio sitaziba. Unaona? Kwa vitu vitasikia, tutaenda kwa harusi, kuna sehemu harusi naenda harusi ambao watu hawajaokoka, hata piga za gospel wanasikia za
Kawaida hizo.
Konde Boy. Kwa utasikia Konde Boy na wewe uko baba umetulia.
Kwenye harusi
Ukiangalia ndio msimamizi. Kwa utasema jamani, subirini.
hapo
Hawezi, unaona? Kwa niliona hapo watu wa secure wanaimba wimbo wa Alikiba. Mastaa wako pale wengi, wako kama zaidi ya 8. Si zaidi ya 8, yani 10 na wanaimba tu si wimbo gani wa zamani sana ukanaimba. Nikasema jani, hivi kuna siku tutafika watu wa gospel mastaa wote tu kuta, yani wana enjoy na furahia tu sherehe ya mtu mmoja tu.
Ndio.
Lakini hicho kitu sisi tumeshindwa. Unajua mimi nikueleze ukweli. Nimewahi kusikia interview moja wakati anafanya Martha, kuna binti yake, msichana wake, akawa anaongea akasema Wakristo, Wakristo. Dada nilimuelewa vizuri.
Joani huyo.
Nilimuelewa. Kwa upande mwingine anaweza kaona yeye, na mapepo nene. Sawa, kuna maana sehemu hiyo hiyo ambayo unaweza kama na mapepo unavyomhukumu, kuna sehemu ana point za msingi. Wakristo sasa hivi tunafeli sana. Sana, upendo ule wa Kristo haupo. Na ndio maana utakuta hawa watu atakuja kwenye kuomba ushauri wanaogopa, kwa sababu upendo mara nyingi umepoa, umeondoka. Kiasi kwamba watu wanaanza kujifunza kwa watu kukamata kamata, yeyote atakayetokea ataleta ushauri anapokea. Kwa mwingine anaye anapotezwa anapeleka kwenye madhabahu nyingine anapotea hivyo hivyo, kwa sababu ambao itakiwa wasimame wenye misingi mizuri ambao watasaidia watoto wachanga, watasaidia wanaochipukia, hawajasimama, hawana upendo. Hata ukiangalia mpaka wachungaji mbalimbali wapo wengine anatikisika, upendo unatikisika, sio kama ule. Juzi nimetoka kuangalia mtu mmoja yuko Kenya, nikaa naangalia, anaitwa, sitaki kumtaja jina, ni bishop mkubwa sana. Kwa kuna mshirika wake amefungiwa nyumba. Akarudi na analia madhabahuni, akasema baba nimefungiwa nyumba. Akasema mambo ya nyumba usiniambie, nenda polisi.
I see, niliona hiyo.
Hebu imagine. Na uliona nenda polisi.
Niliona hiyo. Ndio.
Hebu niambie, Kristo kweli?
Hapana.
Niambie hapo, pima tu, kuna upendo wa Kristo ndani yake upasta?
Hamna, hamna.
Sawa, hata kama nilikuwa nataka aende polisi. Oh, umefungiwa nyumba mwanangu. Pole sana, pole sana. Njoo ofisini baadaye. Unaona, mbele ya watu kuheshimisha jina la Kristo. Lakini pia unaitukanisha jina la Kristo. Umembeba nani? Mbona Kristo sio mkatili? Hata kama huna hela kumpa, sio mpaka kumwambie nenda polisi, mambo ya nyumba usiniletee hapa, hapa ni maombi.
Hapana, kuna mitume walitumika, walitoa vitu vyao, walihudumia makutano. Kristo alitoa akamtuma hata Petro akasema nenda kwenye maji kachukue pesa kwenye mdomo atulipe kodi. Si kumaanisha kodi, maana yake hata tupate hela ya chakula. Akauliza pale kuna mikate mingapi? Tuwahudumie watu wa kule, kwani kwao hawakuwa na chakula? Lakini mbona Yesu alisema tuwahudumie? Maana amekaa sana hapa. Hata yule mama maana amekaa kule sana akingojea hela ya kodi, hana. Akimbilie wapi? Na amemwamini na mchungaji pale yupo pale, pastor yake, wakumlilia nani? Sasa aende kwa nani? Anaenda kwa babake. Baba, nimekwama. Baba anamwambia nenda polisi. Mambo ya nyumba usiniletee mimi mambo ya nyumba. Nini? Upendo wa Kristo umepoa. Sasa ndo nakumbuka maneno hata ya John. Akasema Kristo ni wanafiki sana wengi. Simaanisha sasa mimi nimesema kwamba wanafiki, msininukuu vibaya. Alisema wanafiki sana. Unaona? Sasa wakati mwingine ka point unakachukua nikamwambia hiyo ni kweli. Sasa kama bishop anasemaje, usiniletee mambo ya kodi. Nenda polisi. Yaani mimi niende, mimi nadaiwa nifungiwe nyumba niende polisi. Wakati pa inahitajika pesa baba. Mbona wao tukisema hapo kulikuwa na shida kwamba tumchangie mchungaji? Kwa nini mshiriki na kwaje? Ene hilo tusizungumzie sana, lakini hiyo ndio sababu utakuta waimbaji wanatamani kuomba ushauri, wanaogopa, ni kwa sababu anajua kabisa upendo sasa hivi umetikisika. Nitendeje kwa Sifaeli? Pengine naye ni mmoja wapo, naye ametikiswa na upendo, ametikiswa na ukarimu, ametikiswa na unyenyekevu, ametikiswa na upole, ametikiswa pengine na madhabahu, pengine anaamini kakengeuka, kwa anaogopa ajipangeje. Lakini nataka tumwambie tu kwamba tuko sawa. Si wote tumetikisika, wapo Mungu aliyojisazia. Pamoja wote watalitukana jina la Kristo, watamwacha Mungu, lakini Mungu wapo anaowaaminia. Alimwambia shetani akamwambia, pale duniani yupo mtu wangu. Unaona? Yupo mtu wangu pale ninayemwamini. Unaona? Kwa nenda kamjaribu uone. Ayubu yupo ninayemwamini. Kwa Mungu wapo watu, wapo waimbaji ambao anamtumikia amejisazia, hata kama wengine atatikisika. Kuhusu hilo.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.